Kwa muda mwingi tuko na mama nyumbani.
Na matamanio yako ilikuwaje? Mama ndio aliyasukuma? Maana kuna wengine unajua wanaenda seminarini kwa sababu baba au mama akasema lazima usome seminari. Lakini mwingine anaenda kwa sababu nafsi yake anaisikia ule wito wa Mungu anausikia kutokea ndani. Lakini mwingine anaenda kwa sababu tu seminarini ngoja niende tu nikapata elimu niondoke, alafu unajikuta unakutana na wimbi la wito.
Aha.
Kwako iko wapi hapo?
Kwangu mimi ni tofauti sana. Mimi binafsi ndo nilipenda kwanza, nikawashirikisha wazazi. Nakumbuka wakati tuko shule ya msingi, hasa darasa la saba, tulifanya mtihani, nikataka kwenda kujiunga na seminari ya Visiga pamoja na wengine kutoka parokia yetu. Kaongea na wazazi kwamba ninataka kuwa padre na mimi nataka kwenda kusoma seminari
Hiyo parokia ni Morogoro au hapa Dar es Salaam?
hapa hapa Dar es Salaam. Parokia yangu ya nyumbani hapa Dar es Salaam ni parokia ya Mtakatifu Karoli Lwanga Yombo Dovya.
Oh, Yombo Dovya.
Ehe. Sasa kaomba wazazi nataka kwenda seminari, wakasema sawa. Basi mimi mwenyewe ndo nikachukua initiative ya kwanza fomu na kufuatilia mambo yote, lakini wazazi ninawapa tu taarifa kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ingawa sikusoma seminari, sikupata bahati ya kuingia seminari hii.
Oh, ukaenda kusoma kawaida.
Nikaenda kusoma shule zetu za serikali hizi, shule moja inaitwa Temeke Sekondari, moja kati ya shule za kata, ndipo ambapo nilitokea huko.
I see. Sio tu moja kati ya shule za kata, mimi nazifahamu. Moja kati ya shule ambazo ukiisema yani Temeke sehemu ilipo.
Uswahilini.
Labda umalizie hivyo.
Uswahilini kule ndo nilikotokea.
Kwa Temeke kule ulisoma form 1 mpaka
Nilisoma form 1 mpaka form 4, alafu advance nikasoma Kibasila.
form 4. I see.
Kwa hiyo zote zilikuwa ni day school na mchanganyiko. Kwa
Yaani namna unavyonitamkia hivyo inanipa ishara kwamba darasani ulikuwa uko vizuri.
si sana.
Toka Temeke kuingia Kibasila inanipa mwanga.
Si sana. Si sana. Siwezi nikasema kama ilikuwa ni vizuri sana, wakati wengine wana score A, mimi napata pale B. Lakini nilikuwa na faulu.
Ndio.
Nilikuwa na faulu, sikuwahi kukata tamaa. Ingawa kuna masomo yalikuwa yananipiga na feri, lakini sikuwahi kukata tamaa. Nilikuwa napambana.
Na Kibasila pale uliingia kwa mchipuo gani?
Kibasila nilisoma HKL, History, Kiswahili na Language.
Oh. Na language. Kwa kumbe leo niko na mwanahabari ambaye ameamua kuwa padre. Na lengo la wewe kuchukua masomo hayo pengine ulikuwa na mtazamo gani? Tayari ulikuwa tayari una matamanio ya of course umeniambia hapa kwamba ulikosa nafasi ya kuingia seminarini, lakini baada ya kukosa hiyo nafasi umesoma mpaka kidato cha sita katika mazingira ya nje, bado ile hali ilikuwa ndani ya moyo wako kufukuta, au tayari ulichagua HKL ukasema hapa nikimaliza nikitusua tu mass communication journalism naingia pale UD?
Yeah. Laha. Sasa labda nikurudishe nyuma kidogo, ni kusimulie vizuri kabisa mambo haya.
Hapo kidogo tuweke sawa.
Ehe. Nilikuwa napenda kuwa padre tangu nikiwa mdogo. Sasa tukienda kanisani, nilikuwa napenda nikae viti vya mbele na pembeni ili nione kinachoendelea kule altareni, na hata wakati ule kipindi kile kupeana amani, watumishi wale wanatoka kule mbele altareni wanapita wanapatia pia amani waumini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda nikae mbele nione kinachoendelea altareni, lakini pia nikae sehemu zile za njia ili watumishi wakipita wanipe mkono kunipatia amani.
Akipita tu
Kwa kweli kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana. Nilikuwa najisikia vizuri kupeana mkono na watumishi wale wa altareni.
watumishi wale.
Kwa najua siku hiyo nimesali. Lakini sasa kwa mazingira ya parokia yetu wakati huo, kabla parokia yangu ya Yombo Dovya haijaanzishwa, tulikuwa tunasali parokia ya Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani. Sasa watoto wale ambao tujapokea komunyo ya kwanza tulikuwa na sehemu ambayo tunasali. Wakubwa ambao na wale ambao wamepokea wanasali kwenye jengo la kanisa yenyewe parokia. Kwa hivyo mara nyingine nilikuwa natoroka kule kwa watoto naingia kanisa kubwa ili niweze kukaa pale mbele nipate mkono na watumishi na nione padri anachofanya.
Upate mkono wa watumishi.
Na tukirudi nyumbani basi michezo ya kitoto toto ukishacheza kibaba na kimama nasema tuigizeni kimisamisa. Mimi ndio padre sasa, nasimama mbele nawaambia watu mama wewe nanyi hivyo.
Hii naipata leo. Kumbe kuna mchezo wa kimisamisa.
Mchezo wa kimisamisa tunaigiza yale tuliyoyaona kanisani na watoto wenzangu.
Oh.
Lakini pia mara nyingi mimi ndo nilikuwa padre. Alafu tukawa kuna mchezo mmoja tunachukua vile visoda. Visoda ndani kuna ganda keupe kale.
Keupe kale.
Tulikuwa tunabandua, kwa hiyo tunafanya kama sakramenti, tunaigiza, unawapatia wengine.
Kwa hivyo nilianza hivyo, nilipenda sana. Mpaka baadaye nimeanza shule ya msingi, nilipokea komunyo ya kwanza. Nilipopokea tu komunyo ya kwanza, wiki iliyofuata nikaenda kujiunga na ministranti na mimi nikawa mtumishi. Kwa kweli nilipenda na nilikuwa natumikia misa zile za asubuhi kila siku kila siku, kwa sababu parokia na shule ziko jirani, shule ya msingi natumikia hapo. Baada ya kufanya mtihani wa Visiga na sikuchaguliwa, sikupata nafasi ya kuingia Visiga, kwa kweli nilihuzunika, niliumia mno, na nikasema kuanzia leo mimi sitaki tena haya mambo ya kuwa padre kabisa.
Mm. Padre. Mm.
Nikamwambia mama, mimi sitaki tena. Akauliza kwa nini? Nikasema mimi mbona sijachaguliwa kwenda kusoma seminari, nitakuwaje padre na sijasoma seminari? Basi mimi sitaki tena, afadhali mimi nitakuja tu kuoa.
Mm.
Mama akanyamaza, akaniambia tu sawa, lakini muda bado upo.
Mm.
Nikasema sawa. Matokeo ya serikali yalipotoka, nikachaguliwa kwenda shule ya Temeke Sekondari kwanza form 1. Form 1 nilisoma na utundu utundu wangu ule umri wakati huo utundu utundu, nilisoma hivyo na utundu utundu. Form 2 nilikuwa bado katundu katundu na tulikuwa nakimbia, wakati mwingine natoroka vipindi, hasa kipindi cha dini.
Mm.
Nilikuwa kati ya wale ambao tunakimbia vipindi vya dini sana. Sasa nakumbuka siku moja tukiwa form 2, muda wa kipindi cha dini ulifika, kama kawaida tukataka kutoroka. Bahati nzuri, sio bahati, niseme bahati nzuri, sio mbaya. Wakati tunatoroka hivi, kama hatujatoka kwenye geti, akapita mwalimu wa nidhamu akiwa na bakora. Na yule mwalimu alikuwa anasifika pale Temeke, akikushika hizo fimbo utakazopigwa hautakaa chini, kwa sababu alikuwa anapiga makalio.
Mm.
Basi baada ya kumuona mwalimu, kwa wanafunzi wote inabidi tukimbie tu tuingie kwenye chumba chochote cha dini. Bahati nzuri kwangu pia niseme pia bahati nzuri nikaingia kwenye chumba cha walokole. Ilikuwa ni kasfeta nadhani.
Mm.
Nikaingia hapo. Kakuta wanaimba na sisi tukajichanganya humo, kumbuka tulikimbizwa kule. Na kuingia humo ndani wakainaimba imba na sisi tunajibaraguza tunaimba, mambo yakaenda, tukakaa. Sasa yalipokuja wakati wa somo, kwa kweli hapo lile ambalo nilikataaga likarudi kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu mafundisho ambayo alikuwa anatoa yule mwalimu kwa kweli yalinichoma, kwa sababu alizungumza vitu ambavyo si vizuri kwa kanisa Katoliki, kama kuponda kanisa Katoliki.
Mm. Ndio
Nikajiuliza, na mimi ni Mkatoliki, niko humu. Tena wakati huo nilikuwa mtumishi parokiani kwetu, lakini pia ni kiongozi wa jumuiya yetu ya vijana, lakini pia ni kiongozi katika umoja wa vijana parokia yangu.
Mhm.
Kwa hiyo na nafasi hizo zote, alafu shuleni ninakimbia kipindi cha dini, naenda kuingia kule kanisa ambalo ninalitumikia nyumbani, shuleni linatukanwa.
Kuelewa. Hapo kandamizwa.
Roho iliuma, nikatamani kutoka, nikasema acha nikitoka kuna mwalimu. Nikavumilia. Baada ya kumaliza kile kipindi tuliondoka nyumbani, lakini siku ile sikuwa na amani. Yale maneno yalinichoma mno. Wiki iliyofuata kipindi cha dini kilikuwa Jumatano. Wiki iliyofuata Jumatano asubuhi nikawafuata dada fulani ambao nafahamu ni Wakatoliki. Nikamwambia leo Wakatoliki tunasali peke yetu kwenye chumba chetu. Wenyewe wakashangaa wakasema, "He, Patrick imekuwaje leo una dini?"
Ni kwamba mlikuwa mnachanganyika Wakristo wote.
Wote umo.
Aha.
Kwa sababu
Lakini mtoaji mafundisho anaweza akaja wa aina wa dhehebu lolote.
wazehebu la wenzetu. Sisi Wakatoliki hatukuwa na ule umoja.
Ah, okay. Aha. Mm.
Kwa mimi nikaambia wale wadada ambao nawafahamu ni Wakatoliki, wenyewe kwanza walishangaa wakasema, "He, hata wewe imekuwaje leo?"
Mhm.
Nikamwambia watu huwa tunabadilika, twende. Basi tukatafuta chumba chetu, tukaanza kuwapitia wale ambao tunawajua ni Wakatoliki. Kama mtu anambia Wakatoliki kipindi cha dini tunakutana chumba namba fulani. Kweli tukajikuta muda wa dini umefika, tukaingia karibuni watu 10 na hivi. Tukaanza tukasali, tukafungua kipindi, tukaweka somo hapo. Dada mmoja kati ya dada wawili aliandaa somo, akasema hapo somo. Alafu baadaye kila mtu akatafakari. Mimi nikawa wa kwanza, nikasema jamani, mimi nikiri makosa kwamba mimi ni Mkatoliki, ninafanya parokiani kwangu, mimi ni mwenyekiti wa ministranti wakati huo, pia ni mwenyekiti wa jumuiya yetu ya vijana, lakini pia nilikuwa katibu msaidizi wa vijana parokiani. Nimefanya makosa ya kuasi ukatoliki wangu shuleni. Kwa hivyo ninyi naomba mnisamehe. Kuanzia leo mimi nitabaki kuwa Mkatoliki na nitakili imani yangu Katoliki hapa shuleni. Kila mmoja naye akasema hata mimi, hata mimi, hata mimi. Ndio tukaanza sasa kukusanya Wakatoliki wengine mpaka tukafungua tawi la TYCS Temeke Sekondari, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa TYCS Temeke Sekondari waasisi.
YCC waasisi. Mm.
Sasa baada ya hapo jina taratibu likaanza kubadilika, jina langu kutoka Patrick kwenda Paroko.
Mm. Aha.
Watu wakaanza kuniita tu Paroko, Paroko, Paroko.
Paroko. Mm.
Sijui alilianzisha nani, lakini baadaye mpaka namaliza form 4 jina ambalo lilikuwa linajulikana ni Paroko.
Paroko.
Basi tukaenda hivyo taratibu, ile hamu ya kuwa padre ikarudi tena tena kwa nguvu kweli kweli. Nadhani lile jina Paroko ndio ambalo lilisaidia.
Mm.
Kwa basi nikazungumza na mapadre kadhaa kadhaa ambao ninakutana nao sawa walezi wa YCS kuhusu wito, wakaniambia ukimaliza form 6 ndio watachukua hawa na hawa. Nikasema sawa. Na parokia ninayotoka mimi ni parokia ya Wakamiliani. Kwa hiyo tulilelewa na mapadre wa Kamiliani. Nikachagua baada ya kumaliza form 4 nikachagua kwenda kidato cha 5 na cha 6.
Mm.
Wakati niko kidato cha 6 mwanzoni kabisa, nikasema sasa muda umefika wa kufanya maamuzi. Wazazi sikuambia tena.
Mm.
Tangu niwaambia wakati ule shule ya msingi, huku mbele sikuwahi kuambia kabisa.
Tena.
Nikaandika barua kuomba shirika la Wakamiliani. Ilikuwa katikati hapo ya kidato cha 6 kuomba Wakamiliani. Nikaandika, nikampatia aliyekuwa mkuu wa shirika wakati huo, alikuwa anaitwa Father Shukrani Mbiligenda.
Mm.
Nikampatia. Alipofika nyumbani kule Vituka akasoma, akanipigia simu akaniambia, mwanangu, nina furaha sana kupata barua yako.
Barua yako.
Nilikuwa ninakuona na nilitamani siku moja uje unishirikishe, lakini nashukuru kwamba umeniletea hii barua.
Mm.
Kwa sababu yeye Father Shukrani pia alikuwa ni mlezi wa vijana pale parokiani kwetu, na mimi nilikuwa kiongozi wa vijana. Kwa hivyo baada ya kupata lile ombi akaniambia basi tutakutaarifu nini kinafuata.
Mm.
Baadaye mwezi wa 12 hivi, mwezi wa 11 nikapigiwa simu na padre mwingine anaitwa Father Hubert Mroso ambaye ndo alikuwa mkurugenzi wa miito wa shirika la Wakamiliani kwa wakati ule.
Mm.
Akanipigia simu akaniambia siku fulani ninakuja hapo parokiani Dovya, ninaomba nikutane na wewe. Nikamwambia sawa. Nikaenda siku ile ikafika, tukakutana, tukaongea, akaniambia tumepata ombi lako na tunakukaribisha kwenye hatua ya kwanza ya kujiunga shirika letu Come and See.
Mm.
Inaitwa Come and See.
Ah, nataka nishangae, nilikuwa nasubiria hilo neno unitamkie come and see.
Come and See.
Kwa ukaenda kwanza kuona.
Nikaenda sasa, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha shule, ilibidi nikaomba ruksa shuleni.
Mm.
Ilikuwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 hadi tarehe 10 mwezi wa 12. Kwa hiyo kulikuwa karibu na wiki nzima sipatikani shuleni.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kuongea na mwalimu wa darasa, mwalimu wa darasa akanipeleka kwa second mistress pale Kibasila. Second mistress naye ni Mkatoliki mzuri sana. Akaniambia, mwanangu, ni unataka kuwa padre? Nikamwambia ndio. Akaniambia twende. Akanichukua akanipeleka kwa mwalimu mkuu. Na mwalimu mkuu naye mzuri alikuwa Mkatoliki. Basi yani nikajikuta yani ikawa rahisi na nikapewa na baraka zote na wale mwalimu mkuu na msaidizi wake na mwalimu wa darasa.
Kwa ikawa rahisi tu.
Wakamwita mwalimu wa taaluma, yani walimu wakakusanyika wote wakanipa baraka kwa sababu mwanetu nenda ukatafakari pia, hata hao pia ni maisha, sisi tunakuunga mkono.
Mm.
Basi nikapata baraka ya walimu shuleni, nikaenda kwenye Come and See kwa siku hizo 10.
Mm.
Ndio hapo sasa, kabla sijaenda ndio nikawaambia wazazi, nikamwambia lile ambalo nililitaka wakati ule sasa limerudi na tayari nimeshaandika barua, nimeshaomba kwa Wakamiliani na wameniita niende katika hatua ya kwanza.
Na nimeshakuambia wameniita.
Wazazi wakashangaa, lakini mama akasema muda umefika, nenda. Nakumbuka wakati aliniambia muda bado upo.
Mm.
Kama akaniambia tu muda umefika, nenda. Kwa ndio nikajiunga na shirika la Wakamiliani katika hatua ya kwanza. Baada ya zile siku kuisha, nikarudi, nikaenda kuonana na walimu, nikawapa ripoti niliyojifunza kule kwenye Come and See, niliona na maamuzi yangu sasa baada ya Come and See.
Mm.
Nikamwambia bado ninawiwa, ninajisikia kuwa padre wa shirika hili la Wakamiliani.
Wakamlia.